Uhali gani? Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Weta. Hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze na Akili 5000, shabiki ambaye ana vitu vyake vyenyewe special. Sio kwenye mechi tu, huyu anakuja mpaka kwenye press conference. Yaani ukiona tu kuna bango imeandikwa press conference ya Yanga, basi huwezi kumkosa Akili. Nimetamani kuzungumza naye kutokana na hiki ambacho Akili yeye anakifanya. Mambo vipi Akili?
Mambo freshi, kwema kabisa.
Kwema. Mpaka kwenye press mzee wangu upo.
Si unajua sisi ndo wana Yanga na Yanga ndo sisi. Yeah.
Lakini kama unaonekana unaumwa hivi mdomoni kuna bado vidonda vidonda, lakini bado umeweza kuja kwenye press. Ni kwa sababu gani hujapumzika umekuja huku?
Unajua sisi wengine Yanga ilishakuwa kama sehemu ya dini. Kwa usiposhiriki ama usipoiona Yanga kwa muda mrefu kwa namna moja ama nyingine, unajua saa zingine hata kuumwa kwangu nilikaa muda mrefu sijamuona Mayele akitetema namna hii. Yeah.
Umekuja kwenye press, Young Africans wamemleta Marioo na nyimbo yenu mpya sasa hivi ya Yanga, Yanga Tamu. Umeipokeaje kama shabiki wa Yanga?
Binafsi mimi nimeona hili goma kwanza tungelipeleka BASATA ili tuwaoneshe ukubwa wa hili goma la Yanga la Marioo, ili watuandalie tuzo maalum katika zile tuzo ambazo zimetoka toka hapa nyuma nyuma, watupatie tuzo ya hili goma lakini haiwezekani, imeshatoka hiyo. Yeah.
Mnakwenda
Hii ngoma nimeipokea, ni ngoma nzuri na ni ngoma kali ambayo naamini kila mwana Yanga ataifurahia kwa sababu ina vionjo fulani ambavyo yani vinatia hamasa fulani. Pale kuna moja nimeisikia akisema ukipenda zeeka, na ni kweli, lakini tangu amekuja amekuwa ni tajiri bosi mpaka leo hii ana wafanyakazi zaidi ya 50,000. Yeah.
Unazungumziaje mchezo wenu dhidi ya Mtibwa Sugar? Unaona kupigwa Manungu Turiani, ingalikuwa mtani wenu hakutoka na alama tatu kule.
Sisi binafsi ninachoweza kusema tu kwamba tunawashukuru viongozi wetu ambao walipambana kutengeneza kikosi, na kikosi cha Yanga kwa sasa hivi ni kikosi ambacho kiukweli ili uweze kupambana na Yanga hii iliyopo kwa sasa, hatuwezi kudharau kwamba labda hatuwezi kufungwa. Tunajua ipo siku tutafungwa, lakini mpaka uifunge Yanga inatakiwa ujiandae kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo nikiangalia Manungu, mimi ni Manunu Manungu.
Ni Mtibwa, Manungu ni uwanja, Manungu Turiani.
Manunu.
Manungu.
Manungu. Okay, Manungu ni uwanja ambao binafsi sisi tumejiandaa kwa kucheza popote. Tumejiandaa kucheza kwenye kiwanja chochote. Sina mashaka kabisa na wachezaji wangu, sina mashaka na viongozi wangu, sina mashaka na viongozi na benchi zima la ufundi. Naamini tunaenda kufight, tunaenda kupambana na mwanaume mwenzetu, na ninaamini kesho tutajua ni nani ambaye atatoka mshindi. Lakini zaidi zaidi ninaiombea sana timu yangu ili kesho tuweze kushinda, kwa sababu tumejiandaa vizuri. Na kila mara ukiangalia timu yetu sasa hivi ina morali kutoka kwa wadhamini, kutoka kwa viongozi, kutoka kwa washabiki. Kwa hiyo unakuta ile morali inampatia mchezaji hamasa, na ndio maana unaona popote pale mchezaji anapokwenda uwanjani, mchezaji wa Yanga anakwenda kama anakwenda kucheza fainali, na sisi tumeamua kila mechi iwe fainali. Na ndio maana siri nyingine ambayo naweza nikasema kwamba kuna muda inatupatia ushindi mnono ni pale ambapo kila unapoona Yanga inakwenda, kuna muda viongozi wanatenga muda kwa ajili ya kupeleka misaada kwa watoto yatima, kwa wasiojiweza, kwa wenye shida mbalimbali. Na hiyo na yenyewe Mungu anaitazama kwa jicho la pili, na hiyo pia ni nguvu yani ni nguvu ambayo inatoka mbinguni na kuja kwa wachezaji wetu. So kuna vitu vingi, yani ni sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha tuweze kupata ushindi kwa siku ya kesho. Kwa hiyo sina hofu wala sina wasiwasi na chochote kitakachoweza kutokea kesho.
Taarifa kutoka kwenye timu inasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakosekana Katika mchezo huo akiwemo Jesudu Kapel Moloko, Juma Shabani, Sodaya Bemba, lakini wapo ambao wameingia kama Kibwana Shomari na Yassin Mustafa. Kama itampendeza mwalimu atawatumia. Kwa namna gani hii habari inawapa hamasa lakini inawavunja moyo kuelekea mchezo huo?
Hatuwezi kuvunjika moyo kwa sababu mimi nimekuambia muda mrefu kwamba tuna vitu vingi vinavyoweza. Brother, hakuna kitu kikubwa kama kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yote ya kila shughuli zote. Na unapotoa swadaka, zile sadaka zile zinazotolewa zitawapa wachezaji wetu nguvu. Sasa tutakwenda kuona kesho, je, kuna nguvu zaidi ya sadaka au kuna nguvu nyingine badala yake? Sasa tutaona sadaka na nguvu nyingine, tutaiona kesho. Yeah.
Lakini mtani anashiriki katika michuano ya kimataifa hivi sasa, anavyofanya si vibaya, anaongoza ligi kwenye kundi ambalo yeye amepangiwa. Unamzungumziaje mtani kama mtu wa soka sasa?
Mimi nadhani kesho kutwa tuna mechi. Labda tungefocus huko. Mimi sio Simba na sijawahi.
Ni watani wa jadi nyinyi.
Mimi sitaki hata huo utani, siutaki.
Kwa nini hutaki utani wa jadi?
Basi tuongelee vitu vingine, tuachane na hiyo, tuongelee Yanga inayokwenda kupambana kesho kutwa. Naamini itakuwa jambo jema.
Tuongelee hiyo Yanga.
Yes, niambie.
Tobias Kifaru ni mtu ambaye huwa anasema kwamba anayekuja hapa Manungu aje na ambulance kwa sababu anahakikisha kwamba wachezaji wa timu pinzani huwa hawatoki salama kabisa ndani ya dakika 90. Hebu zungumza na wanayanga wenzako kuelekea mchezo huo, lakini hata pia kuzungumza na Tobias Kifaru.
Aje na ambulance kwa nani? We una Moloko kama hatacheza kesho. Unaye nani? Unaye Bryson? Umeelewa vizuri? Unaye Ambundo? Unaye Juma Shaban?
Sodaya Bemba.
Unaye Mayele? Tuna wachezaji wengi ambao ni sababu kubwa ya kuweza kushinda siku ya kesho. Na kwa imani yake ni sawa, lakini kwa imani yetu tutampasua.
Zungumza na wanayanga wenzako ambao wapo maeneo ya jirani pamoja ya Manungu.
Mimi nafikiri kwamba sina makubwa au ya ziada ambayo msemaji wetu ameshayaongea, zaidi ya kuambia tu kwamba waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Lakini pia kubwa zaidi, wasisahau kujisajili kuwa wanachama. Hilo ndo kubwa zaidi. Yes.
Wanayanga wasisahau kujisajili kuwa wanachama kwa mfumo mpya ambao umeanzishwa na timu.
Kwenye mfumo mpya ambao umeanzishwa na unaendelea hivi sasa. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Hii ni baraka. Bwana, ngoja na mimi ni muoji. Unajua kwanza huyu ndo mtangazaji handsome boy. Hajaoa bado. Kwa hiyo ninamshukuru sana, namshukuru sana Mpenja ambaye alimchagua huyu kijana ambaye ni talented na anatakiwa aje tumtafutie mchumba wa kuvaa green and yellow. Tunao wasichana hivi. Umeoa wewe? Hebu tafuta msichana Yanga uoe, utapata furaha ya ndoa yako.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Naitwa Akili 5000 na mambo mengi sana. Nimeshauriwa nipate mchumba bwana kutokea Young Africans. Si mbaya, sio na michezo bwana. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.